Ni barua iliyosubiriwa kwa siku 3 sasa, ambayo ingetathmini hatua ya naibu jaji mkuu Nancy Baraza aliyesimamishwa kazi kwa madai ya kukiuka maadili ya afisa mkuu serikalini. Hatimaye wakili wake Kioko Kilokumi aliwasilisha barua hiyo ya kukata rufaa kwa jopo linaloongozwa na jaji mstaafu wa Tanzania Augustino Ramadhan, akipiga darubini masuala yaliyoibuliwa na kusema hakutosheka kwamba jopo hilo lilishughulikia kesi yake kwa haki. Inakisiwa kwamba huenda rufaa yake ikagusia uwezo wa tume pia.
In our opinion, a judge who engages in lawless conduct and thereafter tries to explain it away with misleading testimony should not continue in office.
Aidha, jopo hilo lilisema kwamba hawana haja ya kupata ushahidi kamili kuhusu kuwepo kwa silaha, ila taarifa na ushahidi wa yale yaliyojiri yaliyotosha kumtia kitanzi cha kukosa maadili kwa jinsi alivyohitilafiana na Rebeca Kerubo aliyekuwa mlinda mlango wa Village Market.
The DCJ tried to get Kerubo to change her testimony to say that she did not see a pistol, but instead heard the words, quote, bunduki, bunduki, end of quotation.
Tayari kiongozi wa mashtaka serikalini Keriako Tobiko ameamrisha maafisa wa polisi kumshtaki na kesi yake ishughulikiwe na viongozi wa mashtaka mahakamani Dorcas Oduor na Alexander Mutitei. Isabella Kituri, KTN Leo.